Hivi jamani, mbona leo tunatembea kwa miguu alafu tunapoenda hatufiki? Hivi mlisema tunaenda wapi? Watu wengine ndugu wana manyanyaso ya kijinsia.
Sisi tunakupeleka wewe kanisani uombewe au masikio yakae sawa.
Jamani, huyu naye akiwa na zina mwashawasha, zina mnyevua nyevua, kasemaje kwani?
Huyu anasemaje? Wewe sasa hivi tunaenda kanisani ujue. Ukaombewe, eh? Ubomolewe, yani pu pako kuchanga.
Huyu anaenda wapi sasa? Wewe unaenda wapi?
Hili swala la kifamilia tumekaa tumejadiliana, tumeona inafaa wewe tukupeleke kanisani ukaombewe, au masikio yako hayo yakae vizuri, unasumbua mtaani.
Nene?
Watu hawakuelewi mtaani.
Afu ndugu yangu nimewaelewa. Kumechangamka.
Huko sasa usiseme, eh? Kuna waimbaji kule Kazaki Selemani anacheza huyo kwasu kwasu zote unazozijua wewe kiduku.
Kumechangamka.
Ah, wenye madela hivi.
Kumechangamka nini wewe tena? Hata hivyo kumechangamka ndio kuna kwaya. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Twende tuwai.
Acheni basiala. Jamani, jamani. Hii kajimbo kazuri wasanii wa Bongo Flava wameamua kaimba nani?
Yesu.
Msanii mpya huyo simjui. Mimi sipendi mambo ya kijinga. Kwani mnanifanya mimi kama vile mtoto mdogo eh? Kwani mnanifanya mimi bulula, mmeniona mimi vile pungo eh? Kwa nini mnanifanya mimi pungo? Mnaniona mimi madenge, mimi kichogo, sina akili, si ndio? Kwa nini mmenileta hapa bila kusali wapi na wapi?
Sikiliza, wewe tumekuleta hapa ili uombewe. Sawa, hizo story zako unazotuletea hapa tofauti. Tumekuleta hapa ili uombewe, upone matatizo yako ya masikio, unatusumbua.
Nini?
Unasumbua watu. Hakuna kingine kilichokuleta hapa zaidi ya kuombewa. Unatakiwa uombewe.
Boss, sijui mmekitoa wapi?
Unajua eti Mungu naye huwa anaumba watu kwa mifano yake. Huu ni mfano wa Mungu. Usiletee ujinga mshenzi mkubwa mbwa huyu. Kaa hapo uombewe shenzi wewe.
Namna hiyo tukitoka hapa tunaenda ba. Basi mwambieni aombe upesi upesi tukajue pombe.
Kwani hamkumwambia kwamba anakuja kukombolewa?
Tuone naingia masuala ya kifamilia yanakuhusu nini? Umeulizwa. Umeulizwa? Kwa nini unakuwa mbea? Mchungaji mzima mbea. Kasemaje kwani?
Mchungaji, sikiliza, huyu tumeongea naye vizuri, ila hili tatizo lake la masikio tunamwambia tofauti na tumeshaelewana vizuri, tukajua ametuelewa, ndio maana tumefika hapa. Lakini tunafika hapa naye stories zimekuwa nyingine tofauti kabisa, mtu tusaidie, ndio maana tumekuja kwako.
Kama ndugu yangu alivyokuambia tuna haraka, tufanye hivyo vitu upesi upesi tuondoke zetu. Si ndio?
Sikiliza bwana, usiwe na akili kama nguruwe pori. Umeelewa? Wewe unaambiwa hiko unaongea hiki, ndio maana yake nini sasa? Maana yake nini?
Hii sasa mbona mnataka kunibaka? Je, si ndugu zangu lakini
Unasemaje?
kaka yangu unaona ameniweka mtukati.
Nini? Unajua huyu ugonjwa wako kula gagurombisha hujakuisha. Hem, kaa hapo uombee mbwa huyu mshenzi kabisa huyu.
Ndio, mmemsikia kakaangu alivyosema? Mmemsikia?
Ila mchungaji, sisi tunaomba tu mtu umuombee tu apone.
Na wewe umo.
Nakwenda kumkomboa huyu, anakwenda kuingia katika ufalme mwingine.
Amen.
Kila mmoja anataka aingie katika maombi.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu
Bwana taratibu na wewe mikono
ninakwenda kuvunja na kuteketeza mamlaka yote ya kuzimu.
kusutana sipendi. Nisute taratibu.
Kuvunja na kuteketeza mamlaka yote ya kuzimu na roho za kipepo. Baba, mtu akimsema akiwa Kinondoni, yeye Mbagala anamsikia. Unakwenda kuwa kiume kuanzia sasa, unakomboka kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Naumia bwana. Unaniumiza, mikono yako yenyewe imekomaa kama nini. Huyu anatia basiki kama ananisuta, afu je mnamwangalia tu. Mimi nishapona.
Hey.
Nilimwambia nasikia. Nishapona tayari.
Safi sana. Asante. Nashukuru. Thanks.
Nimepona.
Umepona.
Nimepona.
Ndio maana neno la Mungu linasema, waleteni kwangu wote wasumbukao na kuelemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Amekwenda kupumzishwa dada, Mungu amekuponya.
Unasemaje?